Habari gani? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu pekee ambayo unapata simulizi za kweli, simulizi za maisha ya ukweli za watu ambao wameyapitia katika maisha yao. Wako hapa kwa ajili ya kutufunza, kutuelimisha na kutujuza yale yote ambayo wanayapitia duniani, na mimi na wewe tuweze kuelimika na tupate kufahamu zaidi juu ya ulimwengu na maisha ya ulimwengu jinsi ambavyo wanaenda. Leo tumekutana na brother ambaye huyu jamaa ameweza kupitia mambo mengi sana, hasa katika kutafuta mali na utajiri kupitia waganga ama nguvu za kishirikina au za kichawi, na alifanikiwa na alifanya mengi makubwa, na alikuwa tajiri na alikuwa na pesa, ila masharti yake ndio ambayo yalikuwa magumu. Tuko naye hapa na tunazungumza naye na atatupa historia yake kwa ujumla, ilikuwaje akaingia huko na ikawaje ametoka huko na maisha ambayo anaishi sasa. Kaka, habari yako?
Salama sana, kwema kabisa.
Kwema. Habari za hapa?
Habari za hapa ni nzuri.
Sawa. Nyuma ya kamera tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na historia yako, magumu na mazito mengi ambayo umeyapitia, vitu vya kutisha na vingi ambavyo umevipitia. Watu wanatamani kukufahamu, utambulisho wako, majina yako, unaitwa nani, mwenyeji wa wapi, familia, elimu na kila kitu kukuhusu wewe mpaka kufikia leo.
Eba, kiukweli kwa majina mimi naitwa Yusufu, ya ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, Tanzania. Ndio mimi elimu yangu mimi ni ya darasa la saba, ila mimi jina langu maarufu ambalo ninalotumia na najulikana kwa jina la King Badi.
King Badi.
Ndiyo King Badi.
Okay. Sawa. Huu king umeupata tangia mdogo au umeupata sasa hivi? Na huu king ni king upi?
Huu King kwa kweli niliupata ni bado mimi ni mkubwa mkubwa kama hivi ndio nilipata huu King kutokana na mambo yangu ambayo nilikuwepo nayafanya, ndio kwa sababu ya mimi kuitwa King Badi.
Na matukio ambayo umeyafanya.
Ndio vitu ambavyo nilivyokuwepo navifanya.
Sawa, nataka kujua kuhusiana na familia yako, maisha yako na vitu vyote ambavyo ulikuwa umevipitia huko nyuma mpaka sasa.
Na mimi kiukweli maisha ambayo niliopitia naweza nikasema kwamba ni mabaya tena ni mazuri, kutokana na mazingira ambayo niliokuwepo naishi mimi na familia yangu. Kwa sababu maisha ambayo niliopitia mimi ni mtu ambaye kidogo historia yangu mimi nilipewa na maza, kwa sababu baada ya mimi kukua kule kumaliza darasa la saba mimi nilimuulizaga maza kwamba kuhusu swala baba yangu mimi yupo wapi, ila baada hapo maza kweli kama niambia ukweli, kwa sababu kipindi hiko ambako sisi tulikuwepo Kigoma tulikuwepo tunaishi Makere, ndio tulikuwepo tunaishi. Sasa mamangu ni mtu ambaye alikuwepo anafanya biashara ile ya mnada, anatoka Makere anaenda kuna mnada ambao wako unafanyikaga kambini,
Kaka, kambi za wakimbizi
kambi za wakimbizi zile, wako wanakusanyika watu wengi, wanauza ng'ombe nini, yani biashara tofauti tofauti. Sasa baada ya hapo ile maza, kwa sababu ndio alikuwepo biashara yake, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kweli kwa bahati nzuri au bahati mbaya, unajua katika swala la upendo waga liangalii kabila ama nini. Kweli akawa amependana na mtu wake ambaye anayemjua yeye. Katika kupendana na mtu wake kweli wakawa wapenzi, mambo yakaenda akaenda, mwisho wa siku mama akawa mjamzito. Na alivyokuwa mjamzito hivyo mama kweli akawa amemfuata yule jamaa, bana, mimi ni mjamzito na mimba yako wewe. Sasa yule jamaa kweli akawa amemkataa mama kwamba haiwezekani, hiyo mimba sio ya kwangu, labda umepatwa na watu wengi na kuonaga unaongea na watu wengi na hapo tulipo watu hapo ni wengi zaidi yangu nini na nini. Kwa vipengele vikawa vingi, kwa mama mwenyewe akawa amesema kwamba isiwe kesi na wala mambo yasiwe mengi. Baada ya hapo kweli mama akawa amepuzia, akawa ameenda naye kwa mama yake kwenda kumhadithia, bana, mimi nina mimba na ilikuwa hivi ni hivi hivi na hivi. Bibi mwenyewe kama mwambia basi haina shida, kama ndio imetokea hivyo hamna tatizo, kama ameshakataa mimba italelewa, mtoto atakuwa na maisha mengine ataendelea. Sasa baada hapo kweli ukawa imeenda hivyo, ukawa imeenda hivyo, mwisho wa siku mimi nikafanyaje, ndio nikawa nimezaliwa sasa mimi.
au ujauzito ulikuwa kwako?
Ule ujauzito ulikuwepo na kwangu mimi. Sasa baada hapo, baada ya kuzaliwa mimi kweli nikawa nimekuwa, mwisho wa siku nikaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu. Kwa hiyo hapo mama kitu alichokifanya akawa amerudi tena maeneo kule kambini kule sehemu ambako waga kuna mnada, akawa ameulizia kwamba bana yule mwanaume hivi na hivi, kama wapata na maana watu akawa amemwambia yule pale, kwa sababu wale ambao wakimbizi ambao wapo kambini pale waga unaruhusiwa, kwa sababu mnapokuwa mnatoka labda Kongo kuja kambini hapo, kama mnakuja kama wakimbizi mnaruhusiwa, kama mna familia yenu Kutoka nje ya kambi kwenda sehemu tofauti tofauti kufanya mambo yenu. Sasa pale baada hapo akamepewa taarifa kwamba bwana yule pale alisafiri aliendaga Kongo, na Kongo ambayo aliyokwenda ni Kongo ambayo ni ya misisi, kwa sababu kwenda kufanyaje kuchimba dhahabu. Mwisho wa siku, kwa bahati nzuri, kumbe kifusi kilimdondokea akawa amekufa. Sasa mama alivyosikia hivyo akaona mambo yasiyo mengi, haina haja tena kuuliza sijui ndugu wapo wapi sijui na nini, wakati mwanaume mwenyewe ameshafanyaje, ameshamkataa, kwa sababu ile lengo lake la kwenda kumuulizia ili ajue kwamba yupo, siku moja tu amfanyie surprise, bana mwanao hapa, hebu jiangalie wewe na umwangalie, ama muangalie mwanao afu angalie katika familia yako ni nani ambaye anaye kuja kuja. Sasa baada hapo akawa amebahatika kwamba maza akawa amekosa kwamba akawa amebahatika kwamba faza kafariki. Sasa baada
Ambaye kumbe babako ambaye ni Mkongo, ni mkimbizi.
alikuwepo ni mkimbizi, amekutana katika hizo harakati zao. Baada hapo, baada ya kukaa wamekaa pale maza, baada ya kunisomesha kweli maza, sasa baada ya kunihadisia hiyo story, kwa sababu hiyo story kwamba ni story ambayo iliyopita kabla hata mimi sijazaliwa. Sasa baada ya kunaona kwamba nimeshakuwa mtu mzima sasa ndo nauliza, ndo maza akawa amenihadisia sasa hiyo story. Baada ya maza kunihadisia, maza naye hajachukua muda mwingi sana, pia maza naenda kama amefanyaje, akawa amefariki. Alivyofariki maza, sasa pale mimi nikawa nimebaki na bibi. Nikaa nimekaa kaa, mwisho wa siku nikaa nimeona kwamba hapa hivi nilipofikia ile mlango ya darasa la saba, na wakati mama ndio mtu ambaye alikuwa ananipiga piga tafu za hapa na pale. Nikaa nimeona kwamba hapa hivi nakuwepo vigumu sana, nitasomaje? Bibi na mwenyewe maisha yetu ndio hivyo hivyo, maisha ambayo hayaeleweki kweli. Mimi nikaa nimeacha zangu shule, nilivyoacha zangu shule mimi nikaa tu mtoto wa nyumbani wa mtaani, nazurura nini, nikienda kwa marafiki zangu nakula, na maana naenda nyumbani hivyo nafanya fanya harakati zangu za mitaani. Mwisho wa siku nikaa nimeona sio sasa mimi nitaishije hivi, na mimi nishakuwa kwamba mtu mzima, nishakuwa mkubwa. Sasa kitu ambacho nilikuwa nakifanya mimi, nikaanza kujishughulisha na kazi zangu tu za mitaani, nikaanza kulima, nalima lima vibarua nini vya hapa na pale, nafanya ya naanza sasa kujitafuta, nikipata 100 200 naenda kwa bibi, bibi anapika nini, nampa hela, tunafanya nalima lima, naambia mjukuu wangu wewe kaza, Mungu atakusaidia, hayo ndo maisha.
Unajitafuta.
Sisi wenyewe umetokea, hali yetu ni mbaya hapa hivi, hali yenyewe ya kimaskini. Kwa hiyo mama yako alivyokuacha hamna hata kitu chochote kile. Mimi naambia bibi haina shida, mimi ni mtoto wa kiume, kwa mimi nitapambana na ipo siku mimi nitakuja kufanikiwa katika maisha yangu. Kweli bibi mwenyewe alikuwa ananipa moyo. Nikaanza kufanya fanya hizo kazi, nikaona kwamba hii kazi ya kulima lima, alafu ni kazi ambayo sijazoea, nafanya tu kwa sababu ya kutokana na ugumu wa maisha. Nikawa nasema basi si kesi. Nikawa nimekaa pale, nikawa nimefikiria kwamba hapa mimi nafanyeje. Mimi mwenyewe tu nikawa nimejitoa tu ile mwanga. Nikawa nimetoka zangu pale Makere, alafu nikawa nimeingia Uvinza kwenye kiwanda cha chumvi kule. Nikawa nimefanya kazi pale Uvinza chumvi, nimefanya kazi, nimefanya kazi, nimefanya kazi. Nimefanya kazi kwa muda mwingi pale. Sasa mwisho wa siku nikawa nimeona maisha yanaaje, mbona kwamba naona kwamba sielewi kila ninachokifanya. Yaani naona kwamba ni kipato ninachokitaka mimi, yani kukipata, yani bado. Yaani kipato ninachokihitaji mimi.
Maisha hapo kwenye kuchimba chumvi, na maana mambo yalikuwa yanaendaje hapo?
Yaani hapo mambo ya kuchimba chumvi, mambo yalikuwa yanaenda hivyo hivyo tu, mara sometime hela zipo, mara sometime hela hamna. Yaani tunaendaenda hivyo hivyo, kwani tunafanyeje? Inabidi tu yani uforce tukubaliane na matokeo. Mwisho wa siku baada ya wanakwenda hivyo, nikawa nimeona mbona kama hii kazi naona kama inanichelewesha. Sasa nikawa nimepata jamaa wangu fulani hivi, ile tupo mtaani tunapiga piga story vijiweni, mimi kuna mazingira yangu fulani ambayo mimi nafanyaga ya uvuvi na vuaga vuaga mazingira fulani. Sasa nikamwambia mazingira gani? Akawa ananiambia ni kuna uvuvi fulani hivi wa kuchukua lidude fulani hivi lipo kama tray ile ambayo wanafungaga fungaga miti hivi inakaa kama tray, yani kwamba ukikiweka ndani ya maji samaki anaweza kaingia ila kutoka hawezi akatoka.
Tray, yani tray ya mayai ama hivi
Hamna zile, yani zinakuwepo kama mfano, yani naweza nikasema kwamba mfano kama tuseme kwamba wa dustbin, yani dustbin yani ilivyo, yani mfano ya, kama tenga fulani, yani hiyo tenga ni ambao ukilisuka ile tenga ukilitengeneza vizuri, kuna sehemu ambako samaki anaweza kaingia, ila uwezekano wa kutoka ni lazima samaki ashindwe kutoka, yani uvuvi fulani hivi.
kama tenga. Yani huo ni samaki wakubwa sasa, sio dagaa.
Sio dagaa, yani hapo anakuwepo na wale samaki wakubwa wale tunawatega kwenye mito. Sasa baada hapo jamaa kuniambia pale bana, twende tufanye hivi, kanishawishi kama baba sasa ina shida twenzetu. Kweli tukawa tumeenda hiyo Malagarasi sasa.
Malagarasi hiyo iko wapi?
Na hiyo hapo ipo Kigoma, hiyo inapatikana Kigoma. Tukawa tumeenda sasa kuvua, ndio tulikuwa tunavua kambare, kuna samaki ambazo zinaitwa ngege nini, yani samaki nyingi tu ambazo tulikuwa hapo tunavua. Nikakoma na uvuvi, nikaona kidogo, nikaenda kwenye uvuvi, mimi na jamaa wangu tulivyokuwa hapo tunashirikiana, kweli hela zilikuwepo. Nikaanza kupata hela, nikaanza kupata hela, mwisho wa siku tukakoma hivyo na uvuvi. Tukaenda tukaenda, nikawa nimeona kwamba hapa mambo si ndo haya.
Kweli tukapiga piga kama ndani ya miezi mitatu ama miezi minne. Nilivyotoka hapo nikawa nimerudi Makere kwa bibi, nikawa nimemkuta bibi pale, tukawa tunapiga story, tukaongea mingi sana. Bibi nikamletea samaki, nikamletea na kiasi cha pesa pale, yani bibi akafurahi sana, mjukuu wangu asante, nakupa baraka nini na nini. Nikamwambia sasa bibi kwamba hivi inabidi sasa nifanyeje? Nifanye harakati za maisha angalau nitoke na mimi nianze kwenda kwenda kama mikoani nini, ili niende kuangalia angalia, yani nipate changamoto za maisha ndio kwa vizuri. Zamani ningesema nikae hapa hapa hali inakuwa ngumu, kwa sababu hii kazi ambayo tunaofanya sisi ya kivuvi ni kazi ya msimu. Msimu huu mnavua, msimu huu hamvui. Yani bora hata kama nishazoea hali hapa kwetu, yani bora nibadili mkoa mwingine, hata kama nikikuta hali kama hii, ila nimeshakuwa mkoa mwingine, nimeshajifunza vitu vingi. Bibi kama niambia haina shida, kwa hiyo unafanyeje? Mimi nikamwambia hapa mimi nipo nataka sasa niondoke. Bibi akama nipa baraka, kama niambia ina shida ondoka. Kweli mimi nikaa nimeondoka hapo, ndio nikaa nimeenda mkoa wa Rukwa. Yani mkoa wa Rukwa ni tuseme Sumbawanga, ila sio Sumbawanga sasa. Vijiji vya ndani ndani, kulikuwepo kijiji fulani hivi kinaitwa Karungu. Yani
Karungu, Rukwa hiyo. Sasa hapo ndo safari yako rasmi umeenda kuianza kwa ajili ya uvuvi. Misha ambayo ulikuwa unaiwaza sana sana ni uvuvi.
Ndio ndo maisha ambayo nilikuwa naiwazawaza sana tangu nilipoanza kuvua vile katika ule mto nilivyoshawishika kama vile nilikuwa nasema la, kumbe uvuvi mwingine huu unaonekana kwamba ndo ni mzuri sana ambao una hela utakuwepo vizuri. Kwa hiyo baada hapo nikawa nimetoka zangu pale, nikawa nimeingia zangu Rukwa, nikawa nimefika zangu hadi hapo Karungu, kwa sababu ukitoka Kirando unaingia Kipira afu unaingia Karungu. Sasa mimi nilikuwepo pale Karungu ndo nilikuwepo najihusisha na masuala ya kivuvi. Sasa nilivyofika pale,
Sawa, baada ya kufika sasa hapo Karungu kwa ajili ya kuanza na hizo mishe za kuanza kuvua samaki, nikukatisha kidogo nizungumze na watazamaji wetu. Tunatoa tahadhari, lakini pia tunatoa onyo kwa wale watu ambao wamekuwa wakichukua simulizi zetu bila ridhaa na wanaenda wanarusha katika program zao, hasa watu wa radio wamekuwa wakichukua program zetu alafu wanaenda kurusha matangazo haya ama simulizi hizi bila ridhaa, yani bila mawasiliano, wanaenda kurusha katika redio zao, alafu wao ndio wanaonekana wao ndio ambao wamefanya hizi interview, wanaenda wanaedit, wanakata kata, wanarusha katika vipindi vyao vya redio. Tunatoa onyo kali na tunatoa tahadhari kwa yeyote yule ambaye tutambaini na kumkamata, basi tutamchukulia hatua kali za kisheria. Utaratibu upo wazi, ukiwa unahitaji hizi simulizi unaweza ukawasiliana na sisi tukakubaliana na ukafuata utaratibu ukaendelea kupata kile ambacho unatakiwa kukipata. Kwa hivyo kwa wale waandishi ambao wanakuwa wakitumia simulizi zetu, basi tunatoa onyo na tukimbaini yoyote basi tutamchukulia hatua za kisheria. Ndiyo ndugu yangu, ukafika sasa Rukwa kwa ajili ya kufanya uvuvi. Maisha yalikuwaje pale na ulianzaanzaje kutokea katika mkoa wa kwanza kwenda mkoa mwingine ili hali hukuwahi kusafiri kabla?
kiukweli nilivyofika pale, kwanza maisha yalikuwa ni magumu kidogo, maisha yalinitight. Ila kitu ambacho kilikuwa kinanisaidia pale, kwa sababu kidogo nilikuwepo na hela hela fulani ambayo nilitoka nao kule, na bahati nzuri kitu kingine ambacho nilichoshukuru kwamba Wafipa hawana roho mbaya, Wafipa wana roho nzuri. Kweli nilipokelewa vizuri, kuna sehemu nilipofikia kweli nikawa nimejieleza, kuna moja mbili tatu, kila kitu ambacho nilichoambiwa tu, hiyo yote ambayo leo kukuta wewe na sisi atatukuta vile vile na vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo sio mtu wa kwanza mama, sio mtu wa mwisho, ila karibu nyumbani tutaishi, kitakachopatikana ndio hicho. Kweli nikafikia tu ni sehemu nika kweli naishi, la changamoto zikawa nyingi, nikaona kabisa hapa hivi inabidi nifanyeje. Nikawa nimeenda saa upande wa ziwani kule ufukweni, kwa niaba ya kwenda kuangalia mazingira ya kazi. Kwa ile mara ya kwanza kweli nitafuta kazi nikaa nimekosa, nikaa nimesema sasa hapa vinafanyeje. Kwa hiyo nikaa nimerudi hadi pale nyumbani, nikaa nimetulia, na tunapiga story, wanapika chakula, tunakula. Siku ya kwanza nikaa nimeenda, siku ya tatu kweli nikaa nimebahatika. Sasa sekta ambayo niliobahatika pale, kwa sababu uvuvi wa kule yani ni uvuvi ambao ni wa uvuaji wa samaki ile migebuka. Wakishavua yani ile migebuka, kuna kuwepo wale wasaidizi, na enzi hizo ambazo ule uvuvi ambao tulikuwa tunavua sisi, yani ni uvuvi ambao tulikuwa tunatumia zile taa zile za zamani ambazo zilizokuwa zinatumia mafuta. Kuna da fulani zilikuwa zinatumia mafuta, zilikuwa zinaitwa karabai.
Karabai au koroboi.
Aha. Sasa baada ya kutumia zile pale, sasa pale nikaa nimepewa kitengo kwamba ya kufanyaje zile taa za wavuvi, zile kazi yangu ni ya kusafisha. Kwa hiyo kwamba wavuvi wakishapanda ndani ya maji, yani wakifika, mimi nazichukua zile taa, yani nakuwa kama msaidizi wa mchangani. Nachukua zile taa nazipeleka kambini, sehemu ambako wavuvi wanapofikia, wanapopikiwa chakula na mpishi, afu mtumbwi ule pale nafanyaje, na usafisha, afu naupandisha juu, yani naupandisha juu kidogo, nafunga kamba na useti vizuri, yani ndo kazi yangu. Ikifika sasa ile jioni natoa zile taa zote pale nje, nazisafisha, naweka utambi vizuri, yani nazitengeneza vizuri, yani na test kabisa kwamba yani kwamba ile koki yake inatoa mafuta vizuri, yani nahakikisha taa zote zinakuwepo vizuri, afu nazipanga. Ikifika ile jioni tu wakishamaliza kula chakula wavuvi, chakula chao cha kambi, wanataka kupanda ndani ya maji, naenda nashusha ule mtumbu maeneo ya ufukweni pale, nafunga kamba vizuri, afu nachukua zile taa zao zile karabai zile nawekea kwenye mtumbwi, nachukua mafuta naweka na ule mpira wa mafuta, alafu mimi namaliza hapo, naondoka, wavuvi wenyewe wanaenda kuvua ndani ya
Sasa umesema mnatumia hizo karabai na zile, na huko mnapovua ni mtoni, sijui ni baharini, kuna upepo na zile taa tunajua ziko wazi. Upepo huwa hazizimi.
Zile taa zinakuwa hazipo wazi, yani zile taa mfumo wake ni kama, yani tuseme naweza kusema ile chemli kabisa, yani ilivyo ndo mfumo wa zile taa, kwa sababu zile zinafunikwa kabisa na kuna kioo kama kawaida, yenyewe inatumia hadi sijui utambi fulani, sijui ni sindano fulani, yani yenyewe ilitengenezwa yani na utambi unatumia ila upo kwa juu na sindano fulani hivi, mrija fulani wa kupitisha mafuta. Kwa hiyo pale una kioo, hata kama upepo ukija wa aina gani uwaga izime, labda itokee tu ile emergency. Sasa baada hapo kweli hiyo ndio kazi yangu, nikaanza kufanya hiyo kazi. Hiyo kazi kweli nimeifanya ni kwa muda mwingi sana. Mwisho wa siku ikatokea kwamba emergency tu ule pale na nili ule kiongozi wa pale akawa ameniambia kwamba vipi, maana hapa hivi inabidi kwamba kuna ule kapteni ambaye ni mvuvi, ule kapteni ambao ndio mwongozaji wa ile mitumbwi inapokuwa inaenda ndani ya maji ule pale. Kwa ule pale inabidi awe na mtu wao ambaye ni msaidizi, ambaye hata kama mkifika kule ndani ya maji, yani wewe msaidizi unakuwa hapo siku moja moja unafanyaje, unamsaidia kuvuta kamba ile ya nyavu kapteni, unaweza kumsaidia hata kuendesha mashine ile pale, unaweza wewe kusaidia kusengua maji usiku, kupanga panga vitu. Kwa hiyo kapteni yule pale kama kiongozi ana relax tu, anatulia. Akawa ameniambia bwana, tunahitaji mtu mmoja tufanye kitu kama hiko. Nikamwambia basi haina shida, kama ni hivyo hamna tatizo. Siku hiyo nikaa nimebahatika, nikaa nimepanda, ila sasa nilivyopanda humo ndani ya maji, yani niliteseka. Yani ndo mara ya kwanza napanda ndani ya maji naenda kuvua kwenye vipe vile pale. Yani mimi niliteseka sana. Yani niliteseka, unajua kuteseka, yani hadi usiku mzima yani sijalala, nipo nawaza bali nikifika nyumbani mimi sirudi tena huku na wala siwezi nikavua kutokana na yani nilipitia mambo mazito.
Mambo mazito.
Yani ni mambo mazito mazito kweli, yani kazi ya kivuvi. Yani katika kazi yani ambazo zipo duniani, kazi ya kivuvi na yenyewe ni ngumu zaidi ya maelezo.
Yaani miongoni mwa kazi ngumu, kazi ya uvuvi nao ni ngumu pia.
Kazi ya uvuvi ni ngumu sana. Tena siku ambayo niliopanda mimi sijui kwamba ndio ilikuwa nuksi kwangu, sijui mfosi. Yani nilikumbana na changamoto nyingi sana katika yani vitu vingi sana. Yani sometimes mimi nawaza, yani unajua na kadi nawaza hivi mama angekuwepo ama tungekuwa.
Changamoto siku ya kwanza ziwani kwenye uvuvi.
Siku ya kwanza ziwani kwenye uvuvi pale nilipitia changamoto nyingi sana. Yani kiukweli kitu ambacho nilichokipitia pale, hizo changamoto kwa sababu ya nanili, siku ile ambayo mimi nimeanza kupanda ndani ya maji kwenda kuvua ilikuwa ni masika. Na masika ni changamoto yani ni nyingi sana katika swala la uvuvi kwa wavuvi ambao wanavua katika ziwa Tanganyika. Yani changamoto ni nyingi, nilikumbana na mvua, upepo, mawimbi. Yani nilisumbuka ndo mara ya kwanza, afu mwisho wa siku ule pale kapteni wetu akawa amenipa nafasi ya kufanyaje, ya kuvuta ule wavu. Kumbe katika ule wavu ikiwepo msimu labda kwamba upepo ukiwepo ama yale mawimbi yakiwepo, kumbe kuna design ya fanyaje ya uvutaji. Yaani kwamba kwa mfano wimbi linapokuwa linakuja likipandisha hivi likishuka hivi, kwa sababu ndio inabidi uvute ile kamba ya nyavu ile. Sasa mimi nilikuwa sijui, ndo mara ya kwanza full sijaambiwa kitu chochote kile. Nikawa nimesema sasa mimi nafanyaje? Yaani kila nikivuta naomba kamba, ni kamba haifiki. Yaani mwisho wa siku yani kitendo ambacho kilichonikuta nilikuwa hapo nawaza kwamba nikifika tu mchangani, yaani sitorudi na wala hii kazi sitofanya, bora niendelee kufanya kazi yangu ila mchangani. Kila mwisho wa siku kwa Mwenyezi Mungu kweli akametusaidia siku kweli nikaa nimepandisha, nikaa nimeforce hivyo hivyo.
Kazi ikawa imefanyika vizuri, alafu ikawa imefika ile saa 11, saa 12 upepo ukawa umetulia. Yaani upepo umetulia, yani maji utafikiria kwamba yanaganda. Yaani unaweza ukashuka hata ukaanza kutembea juu ya maji. Yaani maji yametulia. Yaani kumbe nimeshapigika, yani nimeshachoka, yani nipo tabani. Mwisho wa siku kweli tukawa tumepata samaki wengi. Tukawa tumekuja hadi mchangani. Baada hapo tukawa tumeegesha ile hapo nipo tabani. Sasa mwisho wa siku baada hapo ikawa imefanyika fanyika kazi pale, nikawa nimetolea mimi kama msaidizi fulani samaki wangu. Nilivyotolewa ule samaki wangu, nimetolewa watu wengi. Kuna samaki wangu baadhi nimetolea ambao kama msaidizi tena, na hii kazi ambayo nilikuwa kufanya kunyanyua zile taa, nasafisha, naosha nini zile taa kama kawaida. Ni
Unapewa samaki au kwa ajili ya kula ama ndo kwako wa kuuza?
hao samaki napewa kwa sababu ndo wa kwangu wa mimi wa kuuza, ndo kama malipo yangu, kwa sababu mimi sipo katika orodha ya wale wavuvi. Wavuvi wenyewe waga ni wavuvi sita, mtumbo wa nyuma wavuvi watatu, wa mbele watatu. Yani mimi nilikuwa kama mtu tu wa ziada, ikitokea ile emergency au sio, labda mtu akiumwa akipata tatizo hili asipojisikia vizuri, yani mimi nakuwa kama msaidizi, nimeenda kama reserve fulani.
Wewe pale ulipo pesa unalipwa samaki.
Pale mimi silipwi pesa, mimi nalipwa samaki.
Sasa utajua mwenyewe samaki uuze ama ule.
Ya ndo kitu kama hiko. Sasa nilivyopewa wale pale samaki wangu, kweli mimi nikaa nimeuza kwa sababu nilipata fungu mbili ya taa zile ambazo nasafishaga napakia kwenye mtumbwi na kusafisha mtumbwi na ile ambayo niliyopanda yani kama msaidizi. Sasa baada ya kupewa zile samaki kweli mimi nikaa nimeziuza. Nilivyoziuza kweli nikaa nimepata hela nzuri tu sana. Unajua hela nzuri? Yaani nimepata hela nzuri hadi nikasahau zile changamoto nilizozipitia. Nikaa nimesema sasa ndio kazi. Hii ndo kazi, hadi nikasahau kabisa yale maisha. Kwamba nilipitia hivi na hivi.
Yaani hiyo ndio ilikuwa hela yako ya kwanza kubwa kuishika katika kazi za uvuvi.
Ile pale ndio ilikuwa hela yangu ya kwanza mimi. Nikaa nimesema kabisa hizi ndio hela na hii ndio kazi. Sasa baada hapo wa kumaliza nikaa nimekuja tena huko nikaa nimesafisha kama kawaida. Taa zangu zile pale nikasafisha, nikatengeneza, nikafunga utambi kama kawaida, nikaweka mafuta kwenye zile tenga zile taa karabai zile, nikasafisha karabai zinang'aa, ukiona kabisa hadi kioo kinang'aa vizuri, na mimi nilikuwa mtaalamu wa kusafisha. Nikaza tena nilikuwepo makini na kazi, nikasafisha vizuri zile karabai, nikaa nimeziweka, nikaa nimetulia. Ugali wa kambi pale asubuhi kama umepikwa. Nikaa nimekula pale, nipo fresh, nikaa nimeenda nyumbani pale nilipofikia, nikawa napiga piga nao story pale, naambia ndio hivi ni hivi mama ambaye nilomkuta pale. Nikaa nifanyeje, nikaa nimempa hela. Pia na maisha kama yameendelea, nikaa nimeenda na mboga na maisha ndio akawa hivyo kweli. Hiyo kazi na mimi ndio sasa ikaanza kuniingia sana kwenye damu. Nikaanza kuipenda sasa hiyo kazi. Tumeendaenda hivyo, hivyo, mwisho wa siku nikaanza sasa kujuana na watu wa pale, nini harakati za pale, nini na nini, naanza kujuana na huyu, naanza kujuana. Kwa hiyo na mimi mwisho wa siku nikajikuta pale Rukwa, pale Karungu pale, nikawa mwenyeji wa Karungu. Kwa hiyo nikaanza kujua mara naenda huku naenda huku, naanza kujua kwa sababu pale hii kazi zetu za kivuvi ambazo tulikuwa tunafanya sisi, kazi za kivuvi ni za msimu, kwamba mara mwezi kichomoza tu amruhusiwi kuvua, ila mara mwezi ukizama tu mnaruhusiwa kuvua. Kwa hiyo mnaweza kujikuta mnyewe mnavua kama wiki tatu, kama mnavua wiki mbili, alafu kupumzika mnaweza mkapumzika hata wiki mbili ama wiki tatu mmepumzika, yani hamvui. Kwa hiyo kazi yenu inakuwa tu ule mwenye hela yake ambayo aliyoipata msimu hapa kwenye giza hii. Yaani ikifika mbala mwezi ndio unakaa unatumia, unafanya mambo yako wewe, kama ni mzee wa starehe, unaenda huku unafanya harakati zako unazozijua wewe. Sasa baada ya hapo kweli nikaa nimekoma na hiyo kazi, hiyo kazi ikawa vizuri, mimi mwenyewe nikakomaa kabisa, nikaa nimeona sasa ikawa inatokea hadi stage mwisho wa siku hata kama mvuvi hayupo, labda amepata emergency ama bana mimi leo najisikia vibaya spandi, yani mimi nachukulia nafasi kama ya mvuvi, bana wewe nenda utaenda kuvua. Unajikuta tunapanda, yani tunapanda wavuvi bila msaidizi, yani nateuliwa kama mvuvi, twende. Naenda kweli mimi navua, nikaona kabisa mbona kazi ndio hii hapa kweli, kazi ya kivuvi. Nikaanza kuona saraha uvuvi upoje, sara yake. Hapo ndo nikaanza kuenjoy, nikaanza kufanya kazi tofauti tofauti pale katika uvuvi. Mimi mwenyewe nikaanza kuipenda kazi ya kivuvi, nikawa nimesema sasa hapa ndo kazi, yani siwezi nikafanya kazi yoyote ile tofauti na uvuvi. Unaweza ukaniambia sijui mimi ni boda, sijui ni nani, yani kazi ninayoipenda mimi ni ya uvuvi. Nikawa nimesema ndo maisha. Kweli mimi nikaendaenda nikapambana nikapambana hivyo kazi ya uvuvi, nikawa mzoefu na mimi nikawa nipo vizuri. Sasa baada hapo ile kampuni ambayo niliokuwepo mimi naifanyia kazi kule vile, nikaa nimetoka katika ile kampuni, nishakuwa na mimi nipo vizuri. Ile mambo mengi mengi, mara unajua wavuvi na wenyewe sometimes wenyewe mimi naweza kuwa wavuvi wapo kama tufanye, naweza nikasema hata kama kazi ya baa ila sio wenyewe sio wafanyakazi wa baa, yani mfano wake ndo kama vile, kwa sababu wavuvi mnaweza mkawepo, kwa sababu kawaida ya uvuvi ambao ule mtumbwi wa uvuvi ambao unaitwa kipe, yani wavuvi kabisa wanatakiwa wawe sita, mtumbwi wa nyuma anakaa watu watatu, mtumbwi wa mbele watu watatu.
Kwa sababu gani?
Yani naifananisha kama na kazi ya baa, kuna sometime mnaweza kwamba mwezi huu mmevua, alafu mwezi ujao nyinyi watu wavuvi mkatolewa wakaletwa wapi?
ama wakatolewa wawili ama watatu wakaletwa wengine. Yani ndio kama mfano kwa kazi ya baa, wanaweza kawa wahudumu wakatolewa wahudumu wote wakaletwa wengine, ama kama kuna wahudumu 10 wakatolewa watano wakaletwa watano. Yani
Hakuna mtu wa kudumu sana.
hakuna mtu wa kudumu, yani ni watu wa kubadilisha. Ule kapteni huyo anaweza akatolewa kapteni akaletwa mwingine, akiona kwamba kapteni kwamba hana juhudi za kujituma, kwamba mbona mwezi mzima ameachiwa avulishe, afu yani hajavua samaki ambazo zinazoeleweka, ama hajavua ni kule kwa kishindo, kwa sababu ili wewe uwe kapteni ukabidhiwe mtumbu kabisa kwa niaba ya kuvulisha wewe kama kiongozi, inatakiwa kwanza uwe na sifa. Hata kama ukikabidhiwa basi ndani ya wiki moja inabidi ufanye kitu cha tofauti, yani uvue samaki nyingi sana, yani kapteni uwe na sifa fulani fulani. Unakuta hata wale wenyewe mabosi wenye ile vipe vyao, kila mtu anakuwa anakugombea, wewe njoo huko bana, mimi nitakulipa hela. Kuna wengine hadi sometimes wanalipwaga hela, tukiacha hizi za kawaida mishahara ambao wanaopata pata, kuna ile hela ambayo ni ya pembeni bana, mimi ukivua mimi kila mwisho wa mwezi 500,000 yako 300,000 ama milioni, hiyo inakuwa ni ya kwako, tofauti na hizi zingine. Yani hiyo haihusiani na masuala ya mshahara, yani ipo nje, yani kama posho tu kwako, wakikuona upo vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku baada ya kuendelea mimi nikaa nimetoka, nilivyotoka pale nikaa nimetafuta sasa sehemu ya kuvua. Sehemu ya kuvua pale kulikuwepo mzee fulani naye alikuwa hapo na mitumbo yake pale ya kivuvi pale Karungu, alikuwa anaitwa Jamaica. Sasa nilivyofika pale kwa Jamaica, kiukweli nikaa nimeongeongea nao pale, kweli mimi nikaa nimepata nafasi ya kuvua kwenye ile mitumbo yake vile vipe vyake vile. Nikawa nimesema hapa si ndio mahali pake. Pale mimi nikaanza kufanya kazi pale kwa Jamaica, nikaanza kuvua, nikapata kabisa namba ya uvuvi. Mimi nikaanza kuvua. Tunavua pale, yani kwa Jamaica pale nilivua ni muda mwingi sana. Kila sasa changamoto tena ambazo zilizokuwa zinatokea, yani changamoto ni nyingi sana sana katika swala la uvuvi. Yani changamoto yani ni nyingi tena zaidi ya maelezo. Baada hapo kuvua sasa,
Hebu tupe baadhi ya hizo changamoto ambazo ni kubwa kubwa.
yani hizo hapo changamoto ambazo zilikuwa zinatokea katika swala la uvuvi, changamoto yani ni kubwa ambazo yani kazi ya uvuvi ni kazi nzuri, ila tatizo lake ni moja. Yani hapo kazi kuna kipindi fulani tuliwahi kutoka ni tunaenda kuvua. Katika kuvua kweli ikatokeaga ni ile emergency machine ile pale ikawa imezima. Alafu muda ambako kwa sababu pale ambako sisi tunapovulia pale Karungu, ukisema kwamba upande ndani ya maji kwa vile kwamba wewe na watu wa Kongo yani kwamba mnaingiliana, mnaweza kujikuta nyewe mmeenda mmevuka hadi mpaka wa Kongo mnaenda kuvua, wa Kongo wakija wanavuka Tanzania, ama mnakaa mnaangaliana hivi, yani inakuwa sio mbali. Mwisho wa siku baada ya kwenda hivyo, siku ya kwanza tulivyokwenda hivyo, kiukweli si mashine ilivyozima. Sasa mashine ilivyozima pale, sisi tukawa tumekosa nafasi kwamba mashine afu simu hazipatikani, kwa sababu wimbo ambao tuliopanda sisi hadi simu zile zilikuwa zishika hata mawasiliano, yani ilikuwa ni upande wa nini, tupo upande wa Kongo. Da, hapo tukawa nimesema tunafanyaje, kila tukipiga mashine kamba iwaki.
Namba za Tanzania zisome
Namba za Tanzania hazisomi, tukipiga yani mtandao kabisa, yani hamna na namba haisomi, kila ukipiga simu hamna.
au hakuna mtandao?
Tulikuwa tunasema tunafanyaje, engine ile pale tunaitengeneza plug, tunabadili, tunapiga kamba mashine haiwaki, piga kamba mashine haiwaki. Tulikuwa tumesema hapo tunafanyaje kweli, hapo tulikuwa tumepotea, tulikuwa tumeenda kabisa ndani upande wa Kongo, na watu wa Kongo wenyewe wakawa wamewasha mashine zao wakawa wameshuka. Yani ile watu kusema kwamba tuwatafute tulikuwa hatuna, tukajua labda itawaka. Wavuvi wote wakawa wametoka, tukawa tumebaki sisi kama sisi. Tumekaa ndani ya maji, tumelala siku ya kwanza, tumelala siku ya pili. Yani hapo siku ya pili ndio imefika jioni, katika ile kututafuta tafuta, anakuja kututafuta, anakuja kututafuta, ndio akawa ametuona. Yani muda huo yani tupo, yani unajua tabani.
Hilo ndio lilikuwa tukio lako la kubwa la kwanza.
Hilo hapo ndio lilikuwepo kubwa la kwanza. Hadi nikaanza kusema mbona kama mimi ninalana kwamba na hivi vitu mimi nifanyeje? Nikaona ni kwamba sielewi, sijui hata nifanyeje. Nikawa nimesema hizi ndio changamoto. Kama ndio changamoto hizi hapa za kazi, ndio changamoto za maisha, yana shida. Yani hapo tupo tabani, tulikuwa tunawasha ile karabai ile. Tukishawasha ile karabai kwa hapa juu hapa. Yani panawaka moto, yani panawaka moto, afu ndio unachukua samaki unaweka kwa juu, yani unakaa kama unachoma. Yani unachoma tu juu juu, yani damdam zipo, yani unakula ni samaki hivyo hadi na vidamdam kupitia karabai, ule mvuke wa pale juu ule moto, yani ndio tunachoma kupitia huo mfumo.
Kupitia barabara mvuke
Nikaa nimeona saa maisha ni maisha gani, ila ndio hivyo, kwa sababu ni kazi ambayo nimeshaipenda na nimeshaingia kwenye damu. Unajua kazi yoyote ile ukishaipenda ikishakuingia kwenye damu, yani inakuwa ni vigumu wewe kuacha, hata kama ukipata changamoto gani wewe utaona vitu vya kawaida. Kwa hiyo mimi nikapambana hivyo, kwa hiyo wakaja wakatukokota, tukawa tumefika hadi mchangani, watu wakawa wametupa hongera, tukakuta watu wameshatupikia ugali, watu wameshatupa soda, huyu anakuja na hichi, huyu atakuja na 2000, huyu akaja na 3000. Hadi nikaanza kusema ingekuwa kwamba kila siku hata kama tusipopotea tunaletwa vitu kama hivi, ingekuwa ni vizuri sana.
Ile ongera jamani, poleni, kila mtu anaongea kwake. Siku ya kwanza kuna tujapanda, ya pili tujapanda, tatu hatujapanda, nne tuka tumepanda. Tuka tumeenda ndani ya maji. Kweli tuka tumeenda kuvua, tukavua, tukarudi. Tukavua tukarudi. Sasa tena ikatokeaga tena siku nyingine ile ambayo tunapanda ndani ya maji, katika ile kuvuta kamba, kuna kwa sababu kwa huku tenzini huku kuna mfumo fulani wa kuchukua ule mti ule unaitwa poli, afu unaingiza kwa ndani. Ukishaunguza inabidi ufunge. Sasa pale ambako ulipokuwepo kile kidude kikaa kimefyatuka. Kilivyofyatuka sasa ule mtu ambaye yupo tenzini, ule mvutaji wa kamba kikaa kimempiga maeneo ya siri. Ule mtu ukawa umechomoka, ukawa umetoka kabisa na ile ubao lilikuwa limempiga maeneo ya siri. Ilivyompiga maeneo ya siri, yule jamaa ndo akawa amekata moto. Muda huo jamaa akawa amekufa. Yaani mtu anakufa kabisa. Ndio mara kwanza naona kwamba mtu anakufa mbele yangu, ndipo namuona hivi. Yaani kalalamika sana, mama nakufa. Yaani hadi sisi wote kwanza tukastuka, ikabidi kwamba pale yani sehemu za siri, ikabidi kwamba sisi wote ule kile kipande ambacho tulikuwa tunavuta, kila mtu akakifunga kwenye, kuna sehemu ya kufungia pale kwenye vile viti ambavyo vipo katika ile mitumbu. Baada ya hapo watu wakaja, tukaenda kumwangalia yule jamaa, maana tulikuwa tunapanda naye mtumbo mmoja ule ambao ni wa wavu, mtumbo wa nyuma. Jamaa vipi? Tukawa tumemwambia wale wa kule mtumbo wa mbele hatuelewi, kwa sababu nyie hadi mtoke kuna ile mtumbo wenu mje wa kwetu, kwa inabidi muingie ndani ya maji, mje mnaogelea ba mje mnashika zile rai hadi kule ambako tupo. Kwa hiyo majamaa wakawa wamekuja hadi huko, wakawa wamemwangalia jamaa yupo tabani. Yaani yupo tabani kabisa, yani yupo tabani. Yani jamaa anashindwa hata kuongea. Tukawa tumesema hapa vitu tutafanyeje? Jamaa muda si mrefu akawa amekata roho, yani akawa amekufa. Tukawa tumesema hii kazi hapa hivi tutaendelea nao. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Tuvute tu. Turudishe tu maiti. Tukawa tumevuta, yani muda hiyo yani ishakuwa usiku tu mkubwa hivi. Tukawa tumevuta, tukawa tumesema hapo kweli, tukawa tumeondoka. Tukawa tumefika pale kweli, tumefika hadi saa 12. Jamaa yupo pale tu, kwa tumemnyanyua, tukawa tumemleta hadi kambini. Eba emergency bana, ndugu yetu moja mbili tatu kafariki. Watu baada ya kusikia hivyo ikawa kama msiba kweli, tukakaa siku hiyo hatujapanda maji, tukawa tumeomboleza pale msiba hadi msiba ulivyoisha. Jamaa kwamba sasa mimi kila nikiona hayo matukio nabaki najiuliza, hapa mimi nafanyeje na naishije na maisha yangu, kwamba hapa hivi atakuwepoaje? Ila mimi sijachoka, mimi nikaendelea tu kufanyeje, nikaendelea kupambana. Kweli Mwenyezi Mungu akamenisaidia. Baada ya kunisaidia kweli nilikuwa na meki meki, nikawa napata pata zangu vihela. Sasa mwisho wa siku katika zile harakati zetu za uvuvi mnakumbana na watu wengi tofauti tofauti, mara huku mara huku. Katika ile kuangalia angalia kweli kuna binti ambao kweli mimi nikatokea ni kumpenda.
Wakati huo sasa ushasogea umri, una umri kama wa miaka mingapi mpaka unakutana na huyo binti?
Yaani muda huo kikweli hapo ya muda huo yani mimi nimeshasogea umri, yani hapo hivyo muda huo kabisa yani nakuwa mtu ambaye anajielewa hadi muda huo kabisa na kama miaka 23 hivi. Yani umri kabisa nimeshasogea.
Yaani tangia ule ushatoka kwa bibi ukajitafuta na uvuvi, yani miaka imesogea.
Na uvuvi ya miaka imesogea, nishakuwa kama miaka 23, nishakuwa ni mtu mzima. Na tena mimi kitu ambacho kichoko kinanibeba cha kwanza nimepewa urefu, alafu nimepewa kwamba na mwili fulani hivi, hata kama nikisimama mbele ya wakubwa wangu na mimi naonekana kama huyo mbona kama mbaba tu mtu mzima, ila kumbe hamna, mwili nao unanisaidia. Kweli baada hapo nikawa nimemuona huyo binti kweli mimi naye tukawa tumependana katika kuongeongea, yule binti tukawa tumekubaliana. Nikawa nimesema kwa sababu mimi mwenyewe sitaki mambo mengi, angalau mimi na yeye tufanye masuala ya kuoana.
Na yaani uko serious kabisa kwamba unataka moja kwa moja kwenye ndoa.
Ya ndio, yani moja kwa moja kwenye ndoa.
Taki mambo ya ujana kucheleana.
Yani sitaki mambo ya ujana ama nini, kama sema ni kuoe inabidi hata kwamba yani watoto wangu mimi wamuone hata bibi yao ambaye ni mzaa mamangu, hata kama sio bibi yao, yani bibi yao mzaa mimi, ila wamuone hata mzaa mamangu kidogo, kuna wafadhali, sio tu kwamba watu waondoke, yani hamna
Nataka kuoa, yani isiwe kama ulivyozaliwa wewe tu bwana nje ya ndoa alafu ghafla ghafla.
ya ghafla ghafla kwamba vile inakuwa sio vizuri. Sio kwamba mimi nilivyotendewa vitu vibaya eti kwamba naona nimtendee kitu kibaya, hamna, ambao silipizi kwa mbaya. Yani ni bora tu uache tu na maisha mengine yaendelee. Kweli nilikuwa nimempata huyo binti, tukawa tumeongea, tukawa tumefanya mambo mengi sana. Nikawa nimesema hapa ndo mahali pake. Kweli mimi nikaendelea na kazi yangu ya uvuvi. Mwisho wa siku tukawa kama wachumba wale wa kujibaiba wale bado hatujafahamika nyumbani. Sasa yule msaidizi wangu naye nikawa nimemwambia bana, mimi kuna mtu fulani hapa nimempenda moja mbili tatu, ila tukifunga kazi yetu ya uvuvi inabidi tutaenda ukweni, mimi niende kwa namba kujitambulisha, nataka nioe. Kama niambia dogo, yaani katika siku ambayo umefanya jambo la msingi, yani ni siku ya leo kutuletea hizo taarifa bana, sisi wote tutaenda ukweni na tutakupa kampani na siku ya kuoa. Siku ya kwanza tupandi ndani ya maji, hata kama tujasema kwamba kesho ndo ndoa inafungwa, leo tunaenda ndani ya maji, tukija yani tukifika tu yani hatupandi tena, kama ni pombe tutakunywa, tutalewa, yani watu wameshapanga bajeti, wanakuambia doganizo hela zako wewe ziweke tu kwamba hazina kazi.
Mbele yetu. Sisi unajua tena kazi ya uvuvi, yani ndio ya wavuvi, yani mvuvi unaweza kujikuta mtu anafanya harakati ndani ya wiki mbili ama wiki moja anapata hata 400,000, 500,000.
Ndoa ya wavuvi hiyo.
Hiyo 500,000 wakisema kwamba wafunge, yani ndani ya wiki moja na nusu 500,000 ni vitu vya kawaida. Hapa hajanunua kitu cha maana, ni kwa niaba ya matumizi tu yake, ana vocha, mara kula, mara nini, mara pombe, yani hivyo ni vitu vya kawaida ndani ya siku tatu. Alafu anakuja kwako anakuambia bana, mimi nikope, sina hela. Sasa baada hapo kweli, baada ya kuwapa taarifa nyoka kama amesema kwamba ana shida. Ila ule mchumba wangu alikuwa anakuja pale, nikipanda ndani ya maji nampa samaki.
Naitwa nani wewe?
Hivyo hivyo nampa samaki. Ule mpenzi wangu mimi alikuwa anaitwa Mwajuma.
Mwajuma huyo.
Ndio alikuwa.
Chumba, mtoto mkali anaonekana.
Ule pale alikuwa mtoto mkali, yani kutokana na azi yangu niliyokuwepo naye na yeye mwenyewe naona kabisa huyo ndio chombo ambaye anayenifana. Alikuwa kweli mzuri, unajua tena watoto wa Kiislamu wakivaaga shungi, yani kauso ndo kanakuwa yani kamejichonga fulani hivi, yani kasoro unakuwa uioni. Nikaa nimesema hapa ndo mahali pake na ndo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hiyo yule mchumba tukaendelea hivyo, anakuja anachukua samaki anaenda, ila alikuwa tu yani wazazi alikuwa hajawaambia ukweli, na mimi nikamwambia usiwaambie kwanza wazazi ukweli. Kweli tukawa tumeenda hivyo, nampa 100, 200, 300, mboga napeleka nyumbani, tukaendelea hivyo. Kweli bahati nzuri tukawa tumebahatika kufunga, tukapandisha vitu vyote tukaviweka store, mitumbu tukawa tumeivuta mchangani, tukawa tumeweka maji, tukaseti mazingira safi, tukaingia kwenye mgao tukapata pata hela pale, tofauti na yale marupurupu yetu sisi wavuvi ambao tunaopataga kwenye mgao, tukapata hela yetu watu, tukawa tumeondoka. Nikaambia bana, nimeshamaliza. Majamaa zangu yani ni watu ambao hivyo waidi, yani utafikiria kwamba ile yani wameliweka pambe muda wote ba vipi, haina shida. Kwa hiyo nikaa nimeongea na mchumba akamwambia bana, kuna wageni 1 2 3, na pale nyumbani nilipokuwa nafikia nikapeleka taarifa. Nilipopeleka taarifa kama niambia basi haina shida, hicho ndio kitu ambacho kinachotakiwa. Kweli mimi tumeenda hivyo, tumeenda hivyo, mwisho wa siku tukawa tumefika ukweni, nikaenda kujitambulisha, nikaa nimeambiwa utaratibu inabidi ufuate hivi na hivi. Kweli utaratibu process zetu zote tukamaliza. Na kwa bahati nzuri na mchumba mimi nikamuoa, yani ni mke kabisa wa halali Mwajuma kabisa, yani wa halali, nikatoa mali kabisa, ni mke mimi nikaoa nikakabidhiwa yani kwa ridhaa moja na wazazi, na mimi mwenyewe nikachukua wazazi wangu wale wa kufikia, mambo akaenda, nikawapa story yangu.
Umekabidhiwa na wazazi
Kweli binti mwenyewe akamerizia kweli, mimi naye nikaa nimechukua nikaa nimeoa na mali nilitoa na ndoa kabisa ikafungwa shehe kabisa, yani mambo yakaenda vizuri na hamna tatizo, nikakabidhiwa mke, yani nimeoa kabisa kwa uhalali, kwa kuridhia rasmi.
na mahali ulitoa shekhe nani
Baada hapo kweli mimi nikaa nimeishi na mchumba wangu, mke wangu yule pale, nikaa nimemchukua tukawa tumeishi naye. Tumeenda tumeishi yule mke wangu, tumekaa, tumefanya mambo yetu kweli, yani mambo yakaenda vizuri. Huko naendelea na swala langu la uvuvi kama kawaida. Ila sasa kitu baada ya kuishi sana muda mwingi na yule mke wangu, kumbe kuna kitu ambacho kilichokuwepo kinafanyaje, kinatokea. Kumbe kwa sababu pale ambako mimi nilikuwepo navua kwenye vile vipe vya nani, vya Jamaica. Maana kuna jamaa fulani pale Karungu anaitwa Jamaica.
bosi.
Huyo hapo ni bosi, yani bosi kabisa, yupo vizuri, ana mitumbwi, ana maboti pale,